Hujambo mtazamaji, ni kukaribishe rasmi Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hii ni Dunia Duara, ambapo kwa siku ya leo tutakuwa na matukio ambayo tumekuandalia yaliyojiri kwa mwaka mzima 2019. Jina langu ni Hija Shamte, ni kusihi uungane nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Na mtazamaji, katika upande wa matukio kisiasa kwa mwaka 2019 yamejiri matukio mengi ambayo yameibua mijadala na kuteka hisia za watu katika nyakati tofauti tofauti, ambapo wanasiasa tumeshuhudia kuhama vyama vyao, chaguzi za serikali za mitaa pamoja na mengine mengi ambayo hayatasahaulika. David Wakalungi ametuandalia matukio haya na hii ni ripoti yake.
Karibu sana mtazamaji katika kuyadurusu matukio mbalimbali ambayo yamejiri katika ugwe wa kisiasa hapa nchini kwa mwaka huu wa 2019. Tuanzie Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam ambapo Machi mwaka huu iliwarejeshea dhamana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge Esther Matiko baada ya kukaa mahabusu kwa siku 104 wakidaiwa kukiuka masharti ya dhamana katika kesi ya uchochezi inayowakabili. Mbowe na Matiko waliwekwa rumande Novemba mwaka jana baada ya kudaiwa kukiuka masharti ya dhamana kwenye kesi ya kufanya maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini. Mbowe na mwenzake walitiwa hatiani kwa kutofika mbele ya mahakama mara mbili walipotakiwa kwenda kukabiliana na mashtaka dhidi yao na kuchochea kufutiliwa mbali ombi la dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Novemba 23 mwaka jana. Mbowe alijitetea kwa kusema alikuwa mgonjwa kwa mara zote alipotakiwa kufika mahakamani, huku naye Matiko akieleza kuwa alikosa kufika mahakamani mara moja kwa sababu alikuwa kwenye ziara rasmi nchini Burundi. Mapema mwezi Machi, mahakama ya rufaa Tanzania ilitupilia mbali rufaa iliyofunguliwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini dhidi ya Mbowe na Matiko.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Mwezi huo Machi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2015. Pia waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa alitangaza kukihama chama hicho na kurejea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Lowassa ambaye alihamia Chadema baada ya jina lake kukatwa kwenye kura za maoni kupitia CCM alisema kuwa ameamua kurudi CCM kwa sababu huko ndiko nyumbani.
Nimshukuru Rais Magufuli kwa moyo wake wa upendo na ushawishi wake wa hali ya juu aliotumia kuniwin mpaka kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Alifanya kazi kubwa sana, na mheshimu sana, na mshukuru sana. Nimekuja kueleza kwa nini nimerudi nyumbani. Jibu lake rahisi tu, nimerudi nyumbani basi.
Tukisalia kwenye uga wa siasa, mwaka huu pia ulishuhudia katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akikihama chama hicho na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo kufuatia hatua ya mahakama kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa ni mwenyekiti halali wa CUF licha ya mwenyekiti huyo kutangaza kujiengua kwenye wadhifa wake mwaka 2015 kabla ya kutangaza kurejea tena chamani humo. Maalim Seif alitangaza kujiunga na ACT akiwa na baadhi ya waliokuwa viongozi na wafuasi wa CUF kwenye vuguvugu alilolipa jina la Pandisha Tanga, Shusha Tanga, Safari Iendelee.
Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
Tukiwa bado kwenye matukio ya kisiasa, tuelekee mjengoni kule Dodoma ambako mwaka huu chama kikuu cha upinzani Chadema kimepoteza wabunge wawili, Joshua Nassari na Tundu Lissu, baada ya kuvuliwa ubunge kwa madai ya utoro.
Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi.
Hatua ya kuvuliwa ubunge kwa Nassari na Lissu ilitangazwa na Spika Job Ndugai kwa nyakati na vikao tofauti.
Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu ufanyi. Bunge kama hili linaloendelea, wewe uwe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali bado naendelea kuumwa, na kikaratasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi. Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu ufanyi. Haiwezekani. Itafika mahali watu wataruka na wewe tu, na usipige kelele, oh, sijui imekuwa, umeyataka mwenyewe.
Wabunge hao wote walikata rufaa kupinga kuvuliwa ubunge, lakini rufaa zao zilishindwa, huku hatua ya kumvua ubunge Lissu ikiibua mijadala kutokana na kuwa mgonjwa, lakini mahakama ikapigilia msumari kwamba haiwezi kupingana na muhimili mwingine. Tukisalia Dodoma, mwaka huu kulishuhudiwa mvutano kati ya muhimili wa bunge na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Mvutano huo ulisababishwa na matamshi ya CAG kwamba muhimili wa bunge umekuwa dhaifu katika kusimamia mapato na matumizi ya serikali na hata kusababisha bunge kupitisha azimio la kutofanya kazi naye.
Kama tunatoa ripoti inaonyesha kuna ubadhirifu halafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu mimi ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimamie na kuhakikisha kwamba pale penye matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tunaamini muda si mrefu huenda litarekebishika. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa.
Na inasikitisha sana kwamba ni vigumu sana kufanya kazi na mtu ambaye anakuona wewe kama taasisi ni dhaifu. Sasa unafanyaje naye kazi mtu wa aina hiyo? Pamoja na kwamba analindwa na katiba, namshauri sana CAG ajitathmini upya. Hatutavumilia hata dakika moja kudharauliwa na mtu yoyote, na tunakasirika zaidi dharau hizo ukizifanya nje ya nchi.
Mara kadhaa kwenye utetezi wake, aliyekuwa CAG Profesa Assad alinukuliwa akisema neno dhaifu ni la kawaida katika masuala ya ukaguzi wa hesabu na kwamba ataendelea kulitumia. Mvutano huo uliendelea hadi CAG Profesa Assad alipomaliza muda wake na kuteuliwa mrithi wake, jambo ambalo pia liliibua mijadala, lakini mwenyewe anasema alitekeleza wajibu wake ipasavyo. Tukiwa bado katika medani za kisiasa, mnamo mwezi Novemba tarehe 24 mwaka 2019 ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulikuwa ukijumuisha uchaguzi wa wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Aidha, kabla ya uchaguzi kufanyika, vyama vya upinzani viliibua malalamiko na shutuma juu ya kutoridhishwa na maandalizi ya uchaguzi pamoja na kulalamikia kasoro kadhaa ambazo vyama hivi viliitaka serikali, mathalani wizara yenye dhamana TAMISEMI, kushughulikia kasoro hizo mapema. Kutokana na kasoro hizo, vyama pinzani hasa vyenye wawakilishi bungeni vilitangaza rasmi kutoshiriki, huku vikijiondoa katika mchakato huo, swala ambalo kwa kiasi kikubwa liliibua mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi.
Jiji la Dar es Salaam leo tumebakiziwa mitaa mingapi? Mitaa 24. Pumbavu gani? Tukashiriki mitaa 24 kati ya mitaa 570 katika jiji la Dar es Salaam. Hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mwanza, hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mbeya, kwenye jiji la Arusha, kwenye majiji makao makuu ya mikoa yote. Tunaachiwa wagombea 3%. Chama kikuu. Tuna wanachama kwa mamilioni, Na tunaomba ili rais alisikie, serikali isikie, na vyombo vyao vya dola visikie. Tuna wanachama nchi nzima kwa mamilioni ambao tuna uwezo wa kuwafikia. Hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe.
Kwa upande wa chama tawala CCM, hatua hii ya vyama pinzani vyenye ushawishi mkubwa kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho ilikuwa ni neema kwao kutokana na wagombea wake kupita bila kupingwa kwenye maeneo mengi huku wakishinda zaidi ya 90%.
Sasa Chama cha Mapinduzi kitashiriki kwenye uchaguzi huu. Unajua kuna ule mchezo watu wamezoea, tunafanyana mchezo ule kama wakombolela, wanajificha watu, halafu wanatoka, halafu wanataka kubutua, wanapotea. Ndugu zanguni, kwenye demokrasia na ujenzi wa nchi hii ambayo imechelewa kwa muda mrefu, uchaguzi huu si mchezo wa kombolela. Uchaguzi huu ni kitu very serious kwa Watanzania. Hapa Dar es Salaam nikizungumzia serikali ya mtaa na uchumi ambao imeushika, utashangaa kabisa, ni mabilioni ya shilingi. Leo hii tunaenda tukifanya makosa, tusipambanue mipango yetu, na ndio maana sisi ndio chama pekee katika uchaguzi huu ambacho kwanza kina ilani yake inayotekelezwa. Ilani ndio hii hapa, ilani ya CCM hii 2015 2020, na uchaguzi wa serikali ya mtaa unafanya mambo haya kitaifa, kimkoa, kiwilaya, kitarafa, kikata na mpaka kwenye ngazi ya vijiji, mitaa na vitongoji.
Tukiendelea kuangazia vitalu vya kisiasa, pia mwaka huu chama kikuu cha upinzani nchini Chadema kimefanya uchaguzi mkuu ambao hufanyika kila baada ya miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya chama hicho, ambapo uchaguzi huu ulihusisha nafasi ya mwenyekiti taifa pamoja na makamu wenye viti wawili kutokea bara na visiwani. Mkutano huu ulihudhuriwa na wanachama wa chama hicho pamoja na wageni waalikwa wakiwemo mabalozi wa nchi mbalimbali, wabunge kutoka nje ya nchi, halikadhalika viongozi wa dini tofauti hapa nchini. Aidha, kwa upande wa wagombea walioibuka kinara ni aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe aliyeibuka kidedea kwa asilimia 93.5 huku akimgaragaza mshindani wake Cecil Mwambe aliyepata asilimia 6.2 ya kura zote. Kwa upande wa makamu wenye viti, Tundu Lissu aliibuka kidedea kwa asilimia 98.8 dhidi ya mshindani wake Sophia Mwakagenda aliyeibuka na asilimia 1.2 ya kura zote, huku kwa upande wa visiwani Saidi Isa Mohamed akitetea nafasi yake. Katika hatua nyingine, chama hicho kilizindua mfumo mpya wa kielektroniki ambao utasaidia kukusanya bilioni 15 kwa mwaka ili kugharamia uendeshwaji wa shughuli tofauti za chama hicho. Hadi hapo ripoti hii iliyoangazia matukio yaliyojiri katika vitalu vya siasa imefikia tamati. Kwa niaba ya wote walioandaa na kushirikiana nami, tunakutakia heri ya mwaka mpya.
Naam, shukran sana David Wakarungi kwa matukio hayo ya kisiasa. Na sasa tuangazie yale yaliyojiri katika upande wa kijamii, ambapo jamii inakumbuka simanzi kwa matukio ya kuhuzunisha yaliyojiri mwaka 2019, ambapo iliwapoteza watu muhimu waliogusa maisha yao kwa namna moja au nyingine. Ni wengi kuwataja, lakini si mageni majina haya. Marehemu Dr. Reginald Mengi, mfanyabiashara mashuhuri Ali Mufuruki, lakini pia Ruge Mutahaba. Aisha Salum ametuandalia matukio haya kiundani zaidi.
Sasa tugeukie matukio ya vifo ambapo mwaka huu 2019 tasnia ya habari nchini ilipata mtikisiko mkubwa kufuatia vifo vya wanahabari na wadau muhimu wa tasnia ya habari, akiwemo mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Ruge Mutahaba aliyefariki dunia huko Afrika Kusini akiwa kimatibabu.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama Ruge, nenda salama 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 salama. Nenda salama Ruge, nenda salama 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 salama.
Adhihakie kovu ajaona jeraha. Gome la udi sila mnuka uvundo isokuasha ujailamba. Nenda Ruge.
Haikuishia hapo, wakati wa mazishi ya Ruge Mutahaba, mtangazaji mwingine Ephraim Kibonde akafariki dunia baada ya kukimbizwa Mwanza katika hospitali ya Bugando kutokea msibani Bukoba. Wakati wadau wa habari wanaendelea kuomboleza kifo cha Ruge Mutahaba, tasnia hiyo hiyo ikakumbwa na majonzi tena baada ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP yanayomiliki vyombo vya habari kikiwemo kituo cha runinga cha ITV, Dr. Reginald Mengi. Mzee Mengi alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu huko Dubai na mwili wake kurejeshwa nchini ambapo uliagwa jijini Dar es Salaam na kwenda kuzikwa kijijini kwao Moshi. Lakini pia mwishoni mwa mwaka huu tuliondokewa na Abduli Ali Mufuruki aliyekuwa na mchango mkubwa katika soko la ajira na maendeleo ya kiuchumi kiujumla katika nchi ya Tanzania. Alifariki dunia huko nchini Afrika Kusini akiwa kimatibabu.
Slogani zote za
اللهم صل على آله، اللهم صل وآله، اللهم محمد وآله، صل على محمد. شرع أحمد.
Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Ama kweli mwaka 2019 hatutakusahau.
amejishikia. Yakaya. Tutataja majina yote ya viongozi wote kama ishara ya kumaliza.
Naam, shukrani sana Aisha Salum kwa matukio hayo ya kijamii. Hakika huwezi taja maisha ya watu katika dunia hii ya sasa bila kuhusisha dhana ya uchumi. Basi kuna mengi zaidi ambayo yaliyojiri katika nyanja ya uchumi kwa mwaka huu 2019, ambapo huwezi ukautaja mwaka 2019 katika nyanja ya uchumi bila kuhusisha swala la sakata la Makonda, lakini pia vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo na wahujumu uchumi, bila kusahau swala la gawio. Basi hii ni taarifa ambayo nilikuandalia, naomba tupate wasaa wa kuitizama kiundani zaidi. Nikupitishe katika kurasa za uchumi kwa yale yaliyojiri katika sekta hiyo kwa mwaka huu mzima. Yapo mengi, lakini haya ni machache. Huenda sio jambo geni, imekuwa hivyo kwa utamaduni tuliojizoesha. Hapo kabla gawio lilisikika kwa kampuni za simu na baadhi ya taasisi, lakini kwa mwaka huu 2019 umekuwa msamiati wa taifa katika utawala huu wa awamu ya tano, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisisitiza suala hilo kila alipopata nafasi na kuibua tafsiri mbalimbali ambazo wananchi wa kawaida na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamezitoa.
Wewe hata Mtanzania utapata madawa za hospitali, itajenga barabara, eh? Kwa hiyo ni lazima watoe, ni muhimu kwa sababu wao walipewa mtaji na serikali, endesha hii biashara. Sasa kwa nini wasitoe?
Kwanza tulikuwa hatujui nini maana halisi ya gawio la serikali ni nini na nani wanaotoa hizo gawio, tulikuwa hatujui chochote. So baada ya kuingia ofisini na kusikia hii mjadala unaendelea, kwangu mimi na kwa wafanyakazi wanaweza kuongea kwa niaba yao, tumefarijika, tumefurahika, tunasema tunashukuru kupata rais ambaye anafichua vyenye vimefichwa, vyenye vilikuwa vimefunikwa. Yani hatuwezi kusema vimefichwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka afiche zile haki au stahiki za raia wake, lakini hawakuona labda umuhimu wa kuviweka wazi kwa sababu kama serikali yenyewe inavijua. Lakini rais wetu amekuwa yuko very very open.
Ninachojua gawio ni sehemu ya faida, si yote, ambayo hugawanywa kwa wenye hisa, iwe shirika au kampuni. Ni sehemu ya faida ambayo inagawanywa kwa wale wenye hisa, na kwa shirika ambalo halijafanya faida, ina maana limeingia hasara. Kwa hiyo hapa hapatakuwa na gawio. Lakini kwa taasisi za serikali ambazo zinafanya pata faida, na zitakiwa zitoe gawio kwa serikali.
Tunaweza tukasema kwamba gawio ni sehemu ya faida inayotokana na kampuni ambayo wawekezaji watakuwa wameweka, Na wakaamua kwamba katika faida iliyopatikana, sehemu ya faida hiyo itumike kwa ajili ya kukuza taasisi yao, na sehemu ya faida iliyobaki igawiwe kwa wale ambao wamewekeza kwenye ile taasisi au kwenye ile kampuni au kwenye ile shughuli yote ya kiuchumi ambayo inalenga kutengeneza faida. Kinachojitokeza kwa mfano kipindi hiki, taasisi ambazo zimetoa gawio ambazo ni chache kuliko zile ambazo hazijatoa zimeshatoa trilioni 1.5. Kumbuka bajeti yetu ya kipindi hiki ni trilioni 34 na kiasi kidogo na nukta 7. Sasa kiwango hiki ukija ukiangalia ni kama ni trilioni 1.5, mapato ya serikali ambayo hayatokani na kodi ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kama ingelikuwa kwa mfano, najaribu kukisia tu kwamba hizi taasisi nyingine na zenyewe zingetoa kiasi ambacho kinazidi hicho, maana zenyewe ni nyingi zaidi, tukapata kwa mfano trilioni 3, unaweza kuangalia ni kwa kiasi gani ambayo inaweza kuwa imesaidia katika bajeti ya nchi.
Haikuishia hapo, pia palishuhudiwa tamko la Rais John Pombe Joseph Magufuli kuhusu wahujumu uchumi na kuwataka wajitokeze ili kukubaliana na serikali na ikiwezekana kupatiwa msamaha kwa makubaliano maalum.
Watalipa kwa installment, labda analipa nusu kwanza, kadri mtakavyokuwa mmekubaliana ninyi na serikali. Jumla bilioni 107.842 112744 kadri nilivyo nakili kutokana na taarifa yako. Labda tu mimi nikupongeze DPP pamoja na watendaji wenzako wanaokusaidia kwenye ofisi ya DPP. Sifahamu kama umekuja nao. Hebu wasimame wa ofisi ya DPP wote. Safi kabisa. Jamani, mwapigie makofi basi. Haya, kaeni. Ninawapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nasema kwa dhati, ofisi yako inafanya kazi nzuri. Tumekuwa tukishuhudia na kusikia jinsi ofisi ya DPP na vijana wako mnavyofanya kazi nzuri, hasa katika kesi mbalimbali na mashauri mbalimbali yanayohusu serikali. Na mara nyingi serikali imekuwa ikishinda mkiwa mnaiwakilisha vizuri. Nasema kwa dhati, kwa niaba ya Watanzania, tunaipongeza sana ofisi yako na watendaji wako wote. Tumeshuhudia madini yakitaifishwa, tumeshuhudia mambo mengi, na hii inadhihirisha ni kwa namna gani ofisi yako inafanya kazi kubwa katika kutetea serikali na kutetea rasilimali za Watanzania. Kwa hiyo pokeeni pongezi zangu kwa niaba ya serikali, na ninaomba tu muendelee hivyo. Na kwa hivyo pia nawapongeza PCCB ambao nao wamekuwa wakishiriki kwenye kesi hizi, jeshi la polisi nao wamekuwa wakishiriki kupitia kitengo chao cha upelelezi. Kwa hiyo endeleeni kushikamana kwa pamoja, lakini vile vile kuwashukuru watendaji wote wa mahakama ambao wamekuwa fair katika kutoa maamuzi kulingana na sheria zinazowahusu. Kwa hiyo kwa ujumla mfikishe shukrani zangu hizo.
Ni wasaa wa matukio kwa mwaka 2019 kimichezo zaidi, ambapo kumeshuhudiwa kupanda na kushuka kwa mafanikio ya michezo, vilabu pamoja na watu wote ambao wamejihusisha na masuala ya sekta hiyo kwa namna moja au nyingine. Wapo waliohesabu maumivu, lakini pia wapo waliohesabu neema kwa mwaka huu 2019 kwenye sekta ya michezo. Basi nisikumalizie uhondo katika uga huu. Akley Mkumbata pamoja na timu yake wametuandalia matukio mengi zaidi katika uga huu, na hii ni taarifa yao.
Tukiwa tunasubiri masaa kuaga mwaka 2019, tunatafakari namna safari hii ambayo tulianza mwezi mosi Januari. Yapo mafanikio pia nazo changamoto nyingi ambazo tasnia ya michezo ilikumbana nazo. Kwa kulitambua hilo, dawati la wanamichezo Mlimani imeanza safari hii kwa kumulika mafanikio tuliyoyapata kwa kuipeleka timu ya taifa Taifa Stars katika michuano ya AFCON huko Misri.
Iliwachukua miaka 38 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuirudia rekodi yake ya kushiriki katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2019 na kupangwa katika kundi C pamoja na timu za Algeria, Senegal na Kenya. Katika kundi hilo Taifa Stars waliburuza mkia na kuondoshwa katika mashindano bila pointi yoyote. Baada ya kutolewa, Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia akasema kuwa kutoshiriki michuano hiyo kwa muda mrefu ndio sababu kubwa ya kutofanya vizuri.
Mechi yetu ya kwanza haikuwa na matokeo mazuri kwetu, lakini yote ni mchezo. Kitu kikubwa ni kwamba kwa mara ya pili sasa tunashiriki mashindano haya, lakini kwa kipindi kirefu sana hatujashiriki, zaidi ya miaka 40. Sababu tumekuja hapa awamu hii ya kwanza kuna mechi tatu. Na hizo mechi tukifanya vizuri tutakuwemo katika timu zitakazoingia kwenye raundi ya pili. Na tumebakisha mechi mbili. Ambaye anataka tushinde kila kitu basi hataki mashindano. Mashindano maana mashindano ina maana kunakuwa na mshinda, anayeshinda na anayeshindwa. Bahati mbaya tumepoteza mechi ya kwanza, lakini ukikata tamaa basi wazungu wanakuambia quit and never win and the winner never quit. Mimi kama kiongozi na wachezaji na benchi la ufundi na viongozi zangu tuko huku, tunahakikisha kwamba tutapigana mpaka dakika ya mwisho ili kuweza kubakisha heshima. Kuna yule mzee wa Kimbulu aliingia, watu washaondoka hata uwanjani, lakini anasema nchi yake haikumtuma kwenda kushiriki, ilimtuma aende akamalize. Na sisi tumetumwa kuja kuhakikisha kwamba tunamaliza mashindano haya.
Kwa upande wake nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta akizungumzia matokeo walioyavuna huko nchini Misri.
Shukuru Mungu nimeweza kucheza mechi zote, niko salama, lakini nadhani nahitajika zaidi kufanya bidii zaidi ya ambazo nimekuwa nimekizifanya, kwa sababu nimeona kuna ugumu wake kucheza na timu kama hizi ambazo zimepiga hatua sana. Lakini kama timu nafikiri tuna safari bado. Tunamshukuru Mungu tumefika, tumemaliza mashindano salama, tumepata nafasi ya kuwa katika mashindano haya. Ni kitu ambacho kwa kweli kimetufundisha kwa kiasi kikubwa kwamba safari yetu bado ipo na bado tunahitaji tufanye bidii kufika katika level ambazo tunazitaka.
Hatukuishia AFCON huko Misri, bali tuliendelea kujizatiti na kuandaa michuano AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17.
Tuiangazie timu ya taifa ya soka kwa umri chini ya miaka 17 maarufu kama Serengeti Boys. Mwaka wa 2019 umekuwa ni mwaka wa kipekee kwa timu hiyo licha ya kutokufanya maajabu makubwa sana kama ambavyo wengi walitarajia. Serengeti Boys ilipata nafasi ya kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kufuatia kumaliza nafasi ya pili katika michuano ya kufuzu kombe hilo, mashindano ambayo yalifanyika jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia, Tanzania ilipata nafasi ya kuandaa mashindano hayo ikiungana na mataifa ya Uganda, Morocco, Angola, Cameroon, Guinea pamoja na Senegal. Serengeti Boys iliyokuwa chini ya kocha mzawa Oscar Milambo ilipangwa katika kundi A pamoja na mataifa ya Uganda, Nigeria na Angola, na katika michezo yote Serengeti Boys ilishindwa kuvuna japo alama moja baada ya kukubali kichapo katika michezo yote mitatu, hivyo kukosa nafasi ya kusonga mbele katika michuano hiyo iliyomalizika kwa timu ya taifa ya Kameruni kutawazwa mabingwa. Kujikwaa sio kuanguka kama wahenga wasemavyo. Mashabiki na wapenda soka nchini Tanzania wakawa na haya ya kusema baada ya Serengeti Boys kufurushwa katika mashindano hayo bila hata alama moja.
Huyu bwana ametoka Mwanza, lakini leo timu imekuangusha. Una nini ya kuzungumza? Kwanza unaitwa nani?
E bwana, anaitwa Samuel Kitundu almaarufu kama Mbeba Chungu wa Mbao FC, shabiki namba 1. Nadhani wanaonitazama kwenye TV wananikumbuka vizuri.
Watanzania kuna nini mle? Mbona sisi washabiki tunakaa njaa, tunakomaa, tunafanya, tunaipa support. Jamani, kwa nini?
Kevin Pius John, nahodha wa Serengeti Boys, alikuwa na wakati mzuri sana na mashindano hayo, kwani yameandaa njia ya mafanikio yake katika maisha ya soka kwa kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, yaani Taifa Stars, mara kadhaa Lakini kubwa zaidi kwake ni kwamba amepata bahati ya kwenda nchini Uingereza kufanya majaribio katika akademi ya Leicester City, timu inayoshiriki ligi kuu nchini humo.
Nafasi hiyo ilivyotokea, nilipofika, nikapambana mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Haya, nafasi hiyo sasa, Kevin John.
Najisikia vizuri kabisa kufanya vizuri kwenye trial zangu zote nilizoenda, na nimekuja hapa katika nikiwa na timu ya taifa. Cha kwanza kabisa ni kusaidia timu yangu ya taifa kwenye mashindano yote ambayo tutakayocheza ili kuweza kuwa mabingwa ambao sisi tunahitaji. Kwanza timu yetu kwa mara ya kwanza iende World Cup na tuwe mabingwa wa mashindano ya AFCON. Kitu kingine kujitangaza mimi mwenyewe kama ni mchezaji wa aina gani nicheze ili malengo yangu yaweze kutimia.
Kosa la kwanza sio kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa. Tanzania tulipata bahati na tukaikosa. TFF bado ina kila sababu ya kuifanya Serengeti Boys kufikia mbali zaidi ya pale ilipofikia katika mwaka wa 2019.
Lakini tukio kubwa ambalo tasnia ya michezo iliona ni moja ya mafanikio ni ujio wa rais wa FIFA Gianni Infantino katika ardhi ya Tanzania.
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa neema kwa nchi ya Tanzania, ambapo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino aliweza kukanyaga ardhi ya Tanzania na kufanya mkutano na TFF kuhusu kusaidia na kuimarisha soka la Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alihudhuria mkutano huo ambapo aliweza kuzungumza mambo mbalimbali.
Tanzania inakupongeza sana kwa jitihada hizo zinazolenga kuendeleza mpira wa miguu duniani kwa kutumia rasilimali zilizopo kwa malengo ya kuendeleza mpira. FIFA ikiwa ni kitovu cha mapambano dhidi ya rushwa, nasi Tanzania tunaunga mkono kwa kuhakikisha kwamba sekta zote za michezo zinatumia vizuri rasilimali zilizopo, zinatumia vizuri fedha zilizopo kwa ajili ya kuendeleza michezo, lakini pia tunasimamia matumizi sahihi ya madaraka katika sekta za michezo ili kuleta maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania.
Lakini pia naye rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia aliweza kusema kuwa ujio wa rais huyo utakuwa ni chachu ya maendeleo katika sekta ya michezo Tanzania. Karibu tena katika ardhi ya Tanzania, Gianni Infantino. Nasra Ikaji, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na baada ya muda mrefu klabu zetu kongwe hapa nchini kushiriki michuano ya kimataifa na kushindwa kufanya vizuri, hatimaye mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa Simba kufika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mwaka 2019 ni mwaka wa kihistoria kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, klabu ya Simba. Tumekuwa tukisikia tu katika historia na kushuhudia timu za mataifa mengine zikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Si mnakumbuka wakina TP Mazembe, wakina El Ahly ya kule nchini Misri au hawa Esperance ya Tunisi. Yote hayo ni mataifa ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa Simba ya Tanzania kufanya vyema kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari ilianza kwa Mbabane Swallows na kisha kuishia mikononi mwa TP Englebert Mazembe kutoka kule Kongo katika hatua ya robo fainali. Mafanikio ya Simba yalipelekea Tanzania kutoa ushiriki wa timu nne kwenye michuano ya kimataifa msimu uliofuata. Kwani tumesahau zile kauli za msemaji wa Simba Haji Manara za do or die au zile za Simba to the next level? 2019 itabaki kwenye mioyo ya wanasimba. Neema hazikuishia hapo. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936, klabu ya Simba haikuwahi kuwa na kiwanja chake. Ama kweli imevuka milima na mabonde. 2019 Simba ina viwanja vyao Bunju, Dar es Salaam. Hongera kwenu Simba. Hiyo ndio 2019 ya kihistoria ya Simba. Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Nikiendelea kuangazia matukio ya kimichezo mwaka huu, nakumbuka nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta Samagoro Popa kuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki ligi ya mabingwa Ulaya na kumfunga bingwa mtetezi Liverpool.
1-1. Огромный этот парень Самата, правда, там офсайд, кажется, или фол. И мяч будет отменен, как я понимаю. Но футболисты Генка продолжают радоваться и эмоции.
Na katika ndondi, mwanamasumbwi Hassan Mwakinyo mwaka 2019 ulikuwa upande wake kwa kuitumia mikono yake vyema.
Opportunity in front of him that's been totally torn away from him this evening. I'm just flabbergasted at him.
His victories have been against very average, limited opposition. Mwakinyo, he did lose to Lendrush Akopian, unbeaten in Russia, but the away fighter. This time, he went into the ring, he fancied it, he caught him with a left hook to the body and to the head at the end of the first, and he jumped all over Sam Eggington, who just
Ni mgumu sana, asining'inie kwenye kamba akamwachia jamaa tupe zile combination. Kuna moja ambayo itapenya na itamuumiza kama tulivyoona hatari yake katika hii round ambayo imekwisha. Mwakinyo awe makini, asilalie.
Shukrani dawati zima la michezo hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwaletea yale matukio muhimu ambayo yameweza kujiri kwa upande wa michezo kwa mwaka huu. Kwa pamoja tunatakieni heri ya mwaka mpya wenye mafanikio kwenu watazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam, basi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wote ambao wamefanikisha matukio haya kwa mwaka 2019 kukufikia popote pale ulipo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru timu nzima ya Mlimani TV kwa kufanikisha hili, lakini pia wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako na kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi sasa tamati, nikutakie heri ya mwaka mpya. Jina langu ni Hija Shamte, alamsek.